لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال رحمه الله تعالى: فصل في السمعيات. ويجب الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم وصح به النقل عنه فيما شاهدناه أو غاب عنا، نعلم أنه حق وصدق، سواء في ذلك ما أقلناه وجهلناه ولم نطلع على حقيقة معناه. Mwandishi rahimahullahu ta'ala azungumzia hapa as-sam'iyat. As-sam'iyat kama anavyosema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, as-sam'iyatu kullu ma thabata bis-sam', ni vyote vilivyothibiti kupitia sam'. Na sam' anasema ay bitariqi ash-shar', yani vilivyothibiti kupitia njia ya sheria. Walam yakun lilaqli fiha madkhal, mambo ambayo yamethibiti na akili ya mwanadamu haina nafasi katika mambo hayo. Ni mambo ambayo mwanadamu hawezi kudiriki kwa akili yake, hawezi kuyafahamu kwa akili yake, bali ni mambo ambayo yamethibiti kisheria. Wa kullu ma thabata anin nabiy sallallahu alayhi wasallam min akhbarin fahiya haqqun yajibu tasdiquhu, vyote vilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari yote au vyote hivyo ni vya haki na ni wajibu kwa mu'min kumsadikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo anayazungumzia hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala ni habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, habari zilizothibiti kutoka kwake sahih sallallahu alayhi wasallam, habari ambazo tunazikubali na wala hatuingizi akili zetu kwayo. Asema wayajibu al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni wajibu kuamini na habari zote ambazo amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahha bihi an-naqlu anhu, na imesihi habari hizo katika kunukuliwa, imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama zimesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadam ni habari ambazo ni sahiha zimethibiti, basi ni wajib juu ya mu'min kuzikubali na kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari hizo. Fima shahadnahu au ghaba anna, sawa sawa ni katika mambo ambayo twayashuhudia, habari hizo zinafungamana na mambo ambayo tunashuhudia, au ni habari zilizofungamana na mambo ambayo ni za ghaib, mambo ambazo zimefichikana kwetu sisi. Na'lamu annahu haqqun wa sidq, tunajua na kuwa na yaqini kuwa ni habari za kweli za haki na ni za ukweli asadikishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo. Sawaun fi dhalika ma aqalnahu wa jahilnahu, ni sawa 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 ni habari ambazo tunaweza kuzidiriki kwa akili zetu au ni habari ambazo hatuwezi kudiriki kwa akili zetu, zote ni sawa, tunamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo. Walam nattali' ala haqiqati ma'nahu, yani tumekosa kufikia uhakika wa habari hiyo, Ni habari imesimuliwa, lakini uhakika wake na kujua kwa undani hatujafikia. Hata kama imefikia katika hali hiyo ama iko katika hali hiyo, basi ni wajibu kwa mu'min kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari hizo. Asema mithlu, apiga mifano na habari hizo ambazo zimetokea ama amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wajibu kumsadikisha. Asema mithlu hadithi al-Isra wal Mi'raj, kama habari ya al-Isra wal Mi'raj, safari hii kutoka Makka mpaka mbingu ya saba. Habari hii tunafaa kama Waislamu, kama mu'minun, kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari hiyo, bal ni habari ambayo imetajwa katika Qur'an, tukio ambalo limetajwa hata katika Qur'an mwanzo wa suratu Subhana ama suratul Isra. Wa kana yaqadhatan la manaman, na ni tukio ambalo lilitokea si katika ndoto, lilitokea peupe, si katika ndoto, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khulasa ya habari hiyo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na Jibril alayhi salam katika al-Baitul Haram, al-Masjid al-Haram kule Makka, na akapandishwa Buraq. Buraq ni mnyama baina ya punda na nyumbu, na akasafiri naye hadi Baitul Maqdis, na kisha baada ya hapo akapaa na kuelekea mbinguni hadi mbingu ya saba, na akazungumza na Allah Azza wa Jalla, na Allah akafaradhisha sala tano. Ni habari ambayo inajulikana sana, inajulikana sana. Asema ni habari au ni tukio lililotokea mchana, yani peupe, si katika ndoto. Fa inna quraishan ankarathu wa akbarathu wa lam takun tunkiru almanama, dalili ya kuwa haikuwa ni ndoto. Tukio hili la Isra wal Mi'raj halikuwa ni ndoto, ni kuwa Quraish walipinga habari hiyo. Quraish wale washirikina kule Makka hawakukubali habari hiyo ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesafiri katika usiku mmoja kutoka Makka mpaka Filistini, Baitul Maqdis, na ni masafa ambayo wao wajua inachukua zaidi ya mwezi kwenda na kurudi, zaidi ya mwezi. Iweje Mtume sallallahu alaihi wasallam amesafiri katika usiku mmoja? Kwa hivyo hawakukubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na simulizi lake hili na habari aliyosimulia kuwa alisafiri safari hiyo. Kwa kuwa Quraish ingalikuwa ni ndoto amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameota kadha, Quraish hawapingi ndoto. Quraish ni katika tabia zao hawapingi habari zinazosimuliwa kutokana na ndoto mtu aliyoota. Sasa kwa kuwa walipinga, yajulisha haikuwa ni ndoto, ilikuwa ni tukio ambalo lilitokea tu kihakika. Kwa hivyo mu'min atakiwa kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah azza wa jalla katika habari hii ambayo Allah ameisimulia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akahadithia watu yaliyotokea aliyoyaona katika safari hii. Hatuingizi akili zetu hapo tukasema ilikuwa vipi, akapaa akaenda akakuja. La, mu'min anamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal maulama wanapofasiri shahada hii Muhammadur Rasulullah, kuwa kushuhudia kuwa Muhammad ibni Abdillah ni mtume wa Allah, ili shahada hii iweze kutimia, iweze kumnufaisha mwenye kuitamka shahada hiyo, lazima awe ni mwenye kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari zake. Tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika habari zake. Aidha ni habari ambazo zimeshapita, anasimulia umma, umma ni wajibu kukubali habari ile, au ni habari kuhusiana na jambo ambalo litakalotokea siku za usoni kama alama za kiyama. Mu'min ni wajib juu yake kumsadikisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa min dhalika, na katika habari hizo, miongoni mwa habari hizo ambazo afaa kusadikishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwayo, anna malakal mauti, kuwa malakul maut, lamma jaa ila Musa alayhi salam, alipokuja kwa Musa alayhi salam, liyaqbida ruhahu, ili kuchukua roho ya Musa alayhi salam, latamahu, Musa alimzaba kofi, fafaqaa ainahu, akamng'oa jicho lake, akamuumiza katika jicho lake, akamjeruhi. Farajaa ila rabbihi faradda alayhi ainahu, malakul maut akarudi kwa Mola wake na Allah azza wa jalla akamrudishia jicho lake. Hii ni habari iliyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni habari iliyothibiti katika Sahihain na vitabu vingine vya hadithi. Iko katika Bukhari, iko katika Muslim na vitabu vingine vya hadithi. Ni habari iliyothibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kupitia Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akitaja habari hiyo ilivyonukuliwa, asema kuwa jaa malakul mauti bi surati al-insani ila nabiyillahi Musa alayhi salam, kuwa malakul maut alikuja kwa Musa alayhi salam kwa sura ya mwanadamu, liyaqbida ruhahu, ili achukue roho ya Musa alayhi salam. Falatamahu Musa fafaqa ainahu, Musa akamzaba kofi malakul maut na akamngoa jicho lake ama akamjeruhi jicho lake. Farajaa almalaku ila Allah, malaika huyo malakul maut akarudi kwa Allah azza wa jalla, waqala, akasema arsalatni ila abdin la yuridu almaut, umentuma kwa mja ambaye hataki kufa. Faradda Allahu alayhi ainahu, Allah azza wa jalla akamrudishia jicho lake kama ilivyokuwa. Waqala irji' ilayhi, akamwamuru malakul maut arudi kwa Musa alayhi salam, akamwambia waqul lahu, mwambie Musa alayhi salam, yadau yadahu ala matni thawr, yani aweke mkono wake juu ya mgongo wa fahali, ng'ombe dume, aweke mkono wake juu ya fahali bull. Falahu bima ghattat yaduhu bikulli sha'ratin sana, afahamu kuwa nyele zote ambazo zitakuwa chini ya mkono wake uliofunikwa na mkono wake, atakapoweka juu ya mgongo wa fahali huyo, basi kwa kila unywele ataishi mwaka mmoja. Na ni nywele ngapi? Maelfu maelfu ya nywele, ataishi kwa kila nywele mwaka mmoja. Yani akitaka kuishi duniani tutampatia umri mrefu akitaka. Tayib, asema faqala Musa, yani malakul maut akamjia sasa Musa alayhi salam na akampasha habari. Musa akasema thumma madha, kisha baada ya kuishi miaka hizo zote kisha nini baadaye? Qala thumma almaut, kisha ni maut. Qala Musa akasema alayhi salam, falana, sasa hivi nifishe sasa hivi. Fasala Allah an yudniyahu min al-ardi al-muqaddasa ramyatan bihajar, na akamuomba Allah azza wa jalla anapomfisha malakul maut amfishe karibu na Baitul Maqdis kwa masafa ya kurusha mawe au ya kurusha jiwe. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusimulia habari hii, falau kuntu thamma, ningalikuwa huko Baitul Maqdis, la araitukum qabrahu, ningewaonyesha kaburi lake Musa alayhi salam, ila janibi at-tariq inda al-kathib al-ahmar, kando ya njia sehemu kuna mrundiko wa mchanga, mchanga mwekundu. Ningekuwa kule ningewaonyesha kaburi yake Musa alayhi salam.
Hii ni habari iliyoko katika vitabu vya hadith. Wapokezi wa habari hii ni watu ambao wanaokubalika habari zao, na umma ikakubali habari hizi, habari hii ya Mtume sallam na kumsadikisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa wakapokea habari hii namna ilivyosimuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hawakuingiza akili yao. Lakini watu wa bid'a, watu wa uzushi, watu ambao kama nilivyotangulia kueleza wiki iliyopita, watu ambao wanatanguliza akili kabla ya naql, kabla ya aya na kabla ya hadith, wao wanatanguliza akili yao, wanaleta aya mfano, kisha wanaiegeza na akili yao. Wakifikiana na akili yao wanakubali aya ile ama dalili ya aya hiyo na muktadha ya aya hiyo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia vile vile wanaiegeza na akili yao, ikiwafikiana na akili wanaikubali, si kwa kuwa imesimuliwa kutoka kwa Mtume sallam, ni kwa kuwa akili yao imekubali. Lakini ikiwa itaenda kinyume, basi hata kama imepokewa katika Bukhari na Muslim, hata kama imepokewa katika Bukhari na Muslim, ni habari ambazo hawazikubali. Wanasema akili yetu haikubali. Iweje Musa ampige malakul maut? Iweje tena Musa alayhi salam akatae kufariki, anakataa amri ya Allah azza wa jalla kivipi? Kwa hivyo tuseme kuwa habari hii haijathibiti, ama hata kama imethibiti haikubaliani na akili zetu, tunaipinga habari hii. Hii ni njia ya Mu'tazila, watu ambao wanatanguliza akili zao kabla ya Qur'an na Sunna. Lakini mja wa Allah azza wa jalla akubali habari hii namna ilivyosimuliwa. Malakul maut mwanzo alikuja kwa sura ya mtu. Maulama katika Ahlus Sunna wal Jamaa wakitaja baadhi za hoja ili kuwarudi watu hawa ambao wanapinga hadithi hii, wanasema mwanzo malakul maut alikuja kwa sura ya mwanadamu, hakukuja kwa sura ya malaika, alikuja kwa sura ya mwanadamu. Na kwa kawaida mtu ambaye anakuvamia haumjui nani, na mtu ambaye akutishia, kwa sababu alimwambia nimekuja kuchukua roho yako, na Musa hamjui ni nani, basi na Musa ambaye ajulikana kwa nguvu katika mitume wa Allah azza wa jalla, ambaye alimwezeka yule jamaa katika Qibtiyin na akafariki dunia kwa kumzaba tu mara moja, ngumi moja tu na akafariki. Musa alayhi salam akampiga naye kwa kuwa hakujua nani ambaye akuja kumtoa roho yake, nani huyu? Na angalikuwa ni malaika wa Allah, Musa anamjua na ametumwa na Allah akampatia habari hiyo, basi Musa Nabiyullah katika ulul azmi hangekataa amri ya nani? Amri ya Allah azza wa jalla. Na hata imepokewa katika habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu akija nyumbani kwako akachungulia katika tundu la mlango mfano au dirisha, mtu ambaye humjui nani, mtu ambaye akuja kukuvamia katika nyumba yako ama kukufanyia ujasusi katika nyumba yako, basi ukimgonga mtu huyo hadi ukamng'oa jicho lake, basi hakuna dhamana, hakuna dhamana. Ona, kwa hivyo Musa alayhi salam hakujua kwanza ni malakul maut, kwa sababu alikuja kwa sura ya mwanadamu. Na dalili ya kuonyesha kuwa Musa alikuwa radhi na amri ya Allah azza wa jalla, alipokuja malakul maut mara ya pili na kumpasha habari ya Allah, Musa alikubali afariki sasa hivyo, yani wakati huo huo, na asicheleweshwe, kwa sababu hata akicheleweshwa miaka ngapi, mwisho ni kifo tu. Kwa hivyo habari hii tunaipokea namna ilivyosimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala haturudishi habari hiyo. Na mifano za habari ambazo zilirudishwa na watu hawa Mu'tazila ni nyingi, kama mfano hadith ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadith as-Sadiq al-Masduq. As-Sadiq al-Masduq, Ibn Mas'ud anasema kuwa ametuhadithia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye ni mkweli anayesadikishwa, kuwa mmoja wenu anapokuwa katika tumbo la mamake, basi Siku 40 ya kwanza inakuwa maji, 40 ya pili inakuwa damu, mpaka mwisho wa hadith na kuwa malaika anatumwa na Allah na anamwandikia mambo manne. Anamwandikia riziki yake, kifo chake, amali yake, na atakuwa mwema au atakuwa muovu. Habari hii iliposomwa kwa baadhi ya viongozi wa hawa wenye kutumia akili zao katika Mu'tazila kama Amr ibn Ubaid. Amr ibn Ubaid alisema habari hii sikubaliani nayo, na lau ningempata huyu mwenye kusimulia habari hiyo Ibn Mas'ud ningesema umesema urongo. Lau ningemsikia hata kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam habari hii singekubali, na lau ningemsikia Allah anasema habari hii ama Jibril alayhi salam, basi ningemwambia Allah kuwa si hivyo namna ulivyotuchukulia ahadi. Yani kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapinga qadar, wanapinga qadar ya Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hadithi kama hiyo walikuwa wanaona kuwa ni hadithi ambayo haikubaliki. Lakini ahlu sunna wal jamaa tangu zama za masahaba hadi zama zetu za leo, maadamu ni habari sahih imepokewa kutoka kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawia itakubaliana, itaenda sawa na akili yako ama itaenda kinyume na akili yako ukashindwa kuifahamu, basi unasemaje? Unasema sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na unakubali na unaifanyia kazi. Kama ni itikadi unaamini, kama ni jambo ambalo linahitaji kusadikiwa ama ni amal, basi unafanya kwa muktadha ya habari hiyo. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.